Nishakuahidi kwamba nampiga, hataki anapigwa, anataka anapigwa. Umeamini wewe?
Nimeamini.
Eh, ndio aliweka uthibitisho huo kwa Kenya kwamba anataka anapigwa, hataki anapigwa. Ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu, inaitwa sugunyo. Hii sugunyo lazima ifanye kazi kokote kaka.
Awali Wakenya wengi walikuwa wanaamini kwamba unapigana kimdomo, lakini wamejionea.
Huyo ni mdomi amesema, lakini mimi mwenyewe niko hapa.
Bra lazima iwepo kuweka promo ya mchezo boxing na watu waje kwa bidii.
Utaona kesho kama atafanya hivyo vile anasema, na ushindi ni yetu.
Mabondia wengi hawana mdomo. Kuna bondia gani mmoja kama mimi leo?
Wakenya msiwe na wasiwasi, ushindi itabaki hapa nyumbani, hakuna mahali ushindi inaenda.
Hakuna bondia yote aweza kupromo biashara sasa. Narudi tena Kenya na kwenda Tanzania mwezi wa 4, narudi tena Nairobi na kwenda sasa chako.
Kwani ameua wangapi? Akisema mambo ya kaburi ameua wangapi? Isipokuwa mimi naona ni kupoteza, amepoteza pale. Mimi sijaona kuua Kenya.
Raundi ya kwanza kaburi lake liko wapi? Mwekeni pale.
Ameua wangapi? Sema mambo ya kuua.
Basi nitakuja na ngumi nyingineyo.
Atulie, kesho tupatane pale juu, alafu aone akipoteza.
Mashabiki wa Kenya mimi wakubali na sapoti yao.
Pengine mashabiki wa Kenya wanawaahidi nini?
Mwisho kushangilia Mandonga kwa bidii nawapa sauti.
Nawaahidi ushindi, wasiwe na pressure, ushindi inabaki nyumbani, ushindi inabaki nyumbani.
Namshukuru balozi wa Kenya kunipokea mapema kikazi. Namshukuru yule kwa kuonyesha msaada kwa Kenya kwa Mandonga mtu kazi na hoteli
Unaweza kumwambiaje huyu Mandonga na Watanzania kwa ujumla?
Naweza ambia kuongea kwake imeisha leo, kesho sasa ndio tuone sasa mbivu na mbivu.
kupokea Mandonga kikazi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Jamhuri ya Muungano Mandonga, ndio maana
Ameongea sana, sasa tumemaliza kuongea leo, kesho ni kucheza.
Yeye anasema siri yake ni kuongea, siri yako ni nini?
mtu kazi, ni mtu wa kazi, anayopendesha mdomo podo kiugeuka.
Yangu ni kutembeza mkono pale. Mimi nimejaliwa kupigana, nimejaliwa kuongea. Kila mtu amepewa kipawa chake.
Ndio maana ile siku
Kama yeye amejaliwa kuongea, naona yenyewe kuongea.
Bondia wa Kitanzania Karim Mandonga ameibuka mshindi huko Kenya kwa ushindi mkubwa ambao amepitia TKO ambayo imempata
Upande wa mkono mimi nimejaliwa mkono, kesho.
Atamaliza raundi zote?
Daniel Wanyonyi ambaye alikuwa ni mshindani wake huko Kenya.
Kama anaweza ni sawa, kama atalemewa shauri yake.
Lakini pia katika raundi zote ambazo zilikuwa zikipigwa, Karim Mandonga ameonekana kuwa vizuri zaidi, isipokuwa ile raundi ya kwanza ambayo alikuwa dhaifu sana, lakini raundi zingine alikuwa vizuri sana.
Asante sana kwa muda.
Kwa hii imethibitisha ni kiasi gani ambacho bondia Mandonga alikuwa amejipanga na kuthibitisha ukweli wake. Kwa hivyo Karim Mandonga ameongezeka sana, amini ameimprove kuliko mapigano ya mwanzo ambayo alikuwa akifanya, na ukilinganisha na mapigano ya sasa ambayo nafikiri alikuwa ameyapania kupita maelezo. Kwa hivyo kipigo alichomuonyesha Wanyonyi ni kweli amethibitisha hii ni sugunyu ambayo alikuwa ameiandaa. Kulingana na alivyokuwa amefight leo, ni mapigano ambayo yalikuwa ni ya kimataifa. Kwa hiyo ameonyesha uwezo wake mkubwa sana wa kupigana kimataifa, na huu ni ushindi wake wa kwanza wa kimataifa ambao ameupata dhidi ya yeye na mpinzani wake ambaye ni Daniel Wanyonyi ambaye ni mpinzani wake wa huko Kenya. Kwa hivyo kulingana na Wakenya walivyokuwa na hamasa na kujua nani ambaye atakuwa mshindi, lakini Mandonga ameonyesha ukweli wa kile ambacho alikuwa amekisema, na sio kweli ni mpiganaji wa mdomo, lakini ni mpiganaji lili, sababu amefanya kile ambacho alikuwa amekiongea. Na mwanzo kulikuwa na uvumi wa uongo kwamba Mandonga amepigwa, na kikubwa na heshima ya Tanzania ni kwamba Mandonga atarudisha ushindi wa ngumi, lakini pia baada ya kubadilishwa mchezo wake kuwa yeye ndo atakuwa katika main fight ili kama ilivyokuwa ambavyo haikuwa mwanzo, lakini mchezo umebadilishwa ikawa yeye ndo awe katika main fight na watu wakawa wanasubiri mchezo wake kuliko fight ya watu wengine.
Usiache kusubscribe, ku like na kucomment Kanoni The Great Media. Mimi ni Petro Kanoni, still watch it.